Tumeshakuwa tukifanya tathmini mbalimbali, lakini kwa mujibu wa kamusi inasema tathmini ni uchambuzi wa thamani au ubora wa kitu au shughuli. Ni uchambuzi wa thamani, unatafuta thamani, unatafuta value added, ongezeko la thamani la kitu au shughuli iliyofanywa. Unapojifanyia tathmini wewe kwenye ndoa yako, kwenye utumishi wako, unatafuta value added, unatafuta thamani ya ubora wako katika hiyo ndoa, thamani ya ubora wako katika hilo kanisa, thamani ya ubora wako katika hiyo shughuli uliyoifanya, au kwamba shughuli umeifanya kwa ubora wa kiasi gani. Kwa sababu niliwahi kuambia hapa kwamba tathmini ni kama kioo ambacho unajiangalia namna hii, kinakuonyesha mahali ambapo pamepungua au hapajakaa vizuri, kuna uchafu hapa, kioo kinakuonyesha namna hii. Kwa hiyo unajisafisha. Kuna watu hawataki tathmini, wanaichukia tathmini, hawataki kujifanyia tathmini. Na nataka nikupe uhakika kwamba ndoa nyingi sana zimevurugika kwa sababu ya watu kukataa kujitathmini. Maisha ya vijana yameharibika kwa sababu ya kukataa kujitathmini. Taasisi nyingi zimevurugika kwa sababu ya kukataa kujitathmini. Makanisa mengi na huduma nyingi zimevurugika kwa sababu ya kukataa kujitathmini. Hawaoni umuhimu wa kujitathmini. Lakini nataka nikutie moyo tu kwamba kujitathmini sio kujihukumu. Kujitathmini ni kujiangalia kwamba wapi hufanyi vizuri, ili uongeze jitihada, ujisahihishe, ujirekebishe, na wapi unafanya vizuri ili uongeze vizuri jitihada, ufanye vizuri zaidi. Ndio lengo la tathmini, ndio lengo la kioo, kukufanya upendeze. Pale ulipopendeza basi upendeze zaidi. Pale ambapo kuna uchafu uondoe ule uchafu. Na ndio maana leo Mungu ametupa somo linalosema jifunze kujifanyia tathmini. Kwa nini ujifunze? Kwa sababu sio kitu tulichozaliwa nacho, kwa sababu sio kitu rahisi, kwa sababu inauma sana kutafuta na kujua mapungufu yako, kujua wapi hujakaa vizuri. Hakuna mwanadamu anayetaka. Ndio maana watu wanakataa kufanya tathmini kwenye ndoa zao, wanakataa kufanya tathmini kwenye utumishi wao, wanakataa kufanya tathmini kwenye taifa lao, kwa sababu wanafikiri kujifanyia tathmini ni kama kujidhalilisha. Hapana. Mwalimu Nyerere alisema kwamba kitendo cha kujikosoa ni kitendo cha kujiimarisha na si kitendo cha kujidhoofisha. Wale watu wa wanasiasa wanajua kwamba kitendo cha kujikosoa, cha kujitathmini sio kitendo cha kujidhoofisha. Hapana, ni kitendo cha kujiimarisha. Na leo Mungu anataka tujiimarishe. Anasema jifanyie tathmini, jifunze kujifanyia tathmini. Ukisoma kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 10, anasema mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana. Maana yake kama amekuweka kwenye ndoa, anataka uenende kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana kwenye ndoa yako. Kama amekuita wewe ni kijana, msichana, mvulana, anataka uenende kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana kwenye usichana wako, kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana kwenye uvulana wako, kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana kwenye utumishi wako. Maana yake kuna namna ambayo Mungu anaitegemea kwako, namna ya kufanya mambo kwako, namna ya kufikiri kwako, namna ya kubehave kwako, kutenda mambo kwako. Kuna namna ambavyo Mungu ameshaiweka. Kwa hiyo anasema enendeni kama Kwa Bwana kwenye ndoa zenu. Unapojifanyia tathmini, maana yake unajiuliza, unataka kuona kama je, mimi naenenda kama ulivyo wajibu wangu kwa Bwana kwenye ndoa yangu? Naenenda kama ulivyo wajibu wangu kwa Bwana kwenye utumishi wangu? Tathmini itakueleza, na ikikueleza utachukua hatua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo usikubali maisha yako yavurugike, maisha yako yaharibike, ndoa yako iharibike kwa sababu ya kushindwa kujifanyia tathmini. Usikubali. Leo Mungu anakuambia jifunze, jizoeze kujifanyia tathmini. Sasa hapa tunaona kitu cha msingi katika maandiko yetu ni swali la Yesu kwa wanafunzi. Swali la Yesu kwa wanafunzi. Anasema ni kama sasa haelewi kama mpaka sasa watu wanang'ang'ania ishara ndio waniamini. Je, saa ya kuteswa kwangu nitabaki na watu kweli? Hawa watu wananielewa kweli? Wanajua nini mimi nimebeba? Wananijua mimi ni nani? Wanajua kusudi la Mungu kunileta mimi katikati yao? Au mimi sijawaeleza vya kutosha? Ilikuwa inamsumbua sana Yesu. Yesu anauliza swali kutafuta thamani ya uwepo wake katika ile jamii, kwamba watu wananinena mimi ni nani, wanajua thamani yangu, wanajua uwepo wangu, wanajua nilichokibeba. Sasa ili uweze kupata ili apate majibu lazima awaulize watu, kwa sababu si kitu rahisi kujifanyia tathmini. Sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Wenzetu nchi zilizoendelea, wengine mchungaji mwisho wa mwaka anatengeneza fomu kabisa, tengeneza fomu, alafu anawapa waumini kwamba je, kuhubiri kwangu mnanielewa? Kaweka namba kabisa pale. Kama unanielewa sana unaweka 10. Kama unanielewa kidogo anaweka pale 8. Kama hunielewi kabisa anaweka 1. Sijui uongozi wangu ukoje, anaweka pale. Anagawa fomu kwa waumini wake wamfanyie tathmini, ajue kwamba hivi ninavyohubiri ni wangapi wananielewa. Lakini leo hii wachungaji sisi wenye ngozi hii hatuwezi kuthubutu. Mtu anasema hapana hapana hapana, unawapaje waumini namna hiyo waumini? Sasa hata kama huwapi, lakini kwenye mioyo yao wanayo tu mambo usema kwamba mimi mchungaji hata simuelewi, yani mchungaji akihubiri simuelewi kabisa, simuelewi. Yaani kama napoteza muda tu kanisani. Utayajuaje hayo mambo? Na watu hawana access ya kuja kwako, hawawezi wakakufikia. Yesu anasema tujifunze kujifanyia tathmini. Somo letu la leo, kama watu wananielewa au hawanielewi. Nikijua kama watu hawanielewi, huenda njia zangu za kupeleka ujumbe wa neno la Mungu hazijakaa sawa. Kwa hiyo lazima nijifanyie tathmini, nijiangalie ili niweze kukaa vizuri, ili niweze kutafuta njia itakayofanya neno la Mungu liwafikie watu katika namna ambavyo wataelewa na litawasaidia, watanufaika nalo. Hakuna faida yoyote ya kwamba uje hapa nihubiri neno la Mungu alafu uondoke lile neno lisikusaidie. Hakuna faida. Nachotaka au Mungu anachotaka kwamba usikie neno na lile neno likupe kukua, lile neno likupe kuelewa, kumjua Mungu, likupe kuongezeka. Ndiyo shauku ya Mungu. Kwa hiyo sio rahisi mtu kujifanyia tathmini, lakini ni rahisi sana mtu kumfanyia tathmini mwingine. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mithali 16:1-2 pale anasema ipo njia Machoni pa mtu kuwa sawa, lakini mwisho wake ni mautini. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hajifanyii tathmini. Yeye machoni pake anaona sawa, lakini huenda angewauliza wenzake wangemwambia hauko sawa, lakini kwa sababu hataki na wala hana mpango, hizo njia zinampeleka mautini. Wenzake wanaona kabisa, mbona hii ndoa unaiharibu hii ndoa? Yeye anaona yuko sawa. Mbona utumishi unaharibika utumishi? Yeye anaona sawa, iko njia. Na ndio maana Yesu akasema, kabla hujaangalia kibanzi kwenye jicho la mwenzako, angalia kwanza boriti hii ndani yako. Maana yake anasema jifanyie tathmini kabla hujawatathmini wengine, jifanyie tathmini wewe. Maana yake inawezekana makosa yale yale unaowalaumu wenzako ndio hayo hayo wewe unayafanya, lakini kwa sababu wewe hujioni, kwa hiyo unaanza kuwa tathmini wengine. Yesu anasema hapana, anza kwanza kujitathmini wewe kabla hujamlaumu mume wako, kwanza jitathmini wewe. Kabla hujamlaumu mkeo, kwanza jitathmini wewe. Kabla hujamlaumu mchungaji wako, jitathmini kwanza wewe. Kabla hujawalaumu Wakristo wako, kwanza anza na wewe. Ondoa boriti hiyo, alafu mwambie ndugu yako, naona kibanzi. Ndio maana wale mabwana waliomkamata yule mama aliyekuwa amezini wakamleta mpaka kwa Yesu. Kwamba mwalimu, huyu amezini, huyu amezini, sheria inasema pigwa kwa mawe. Naamini Yesu alichokifanya alipoinama pale chini ni kama alikuwa anawaambia, kabla hamjaanza kumpiga huyu mama, jifanyieni tathmini. Bwana asifiwe sana. Jifanyieni kwanza tathmini, mkishatoka na matokeo ya tathmini yenu, alafu kila mmoja aanze kumpiga huyu mama. Walipojifanyia tathmini, hakuna mtu aliyobaki. Kila mtu aliangalia namna hii akakimbia, aliangalia namna hii akakimbia. Maana yake huenda na wao walikuwa wana dhambi au shida ile ile kama aliyokutwa nayo yule mama, japo kwamba wao walikuwa tu hawajakamatwa. Hawajakamatwa. Niliona kipindi fulani kuna clip ilikuwa inatembea, kuna dada alikuwa amekamatwa na mwanamke mwenzie kwamba yuko na mume wake. Kwa hiyo alipigwa yule dada, alipigwa. Ile clip inaonyesha kabisa jicho linatoka damu namna hii, anasema jamani, mnisamee, mimi huyu nilimuuliza kwamba una mke, akaniambia hana mke, kwa hiyo mnisamee mimi. Wanampiga kabisa, wanampiga. Walisema watu maneno michango wanayochangia kwenye ile clip, lakini miongoni mwa waliokuwa wanachangia, nataka kuamini kwamba wapo waliokuwa wanatembea na waume za watu, lakini kwa sababu hawajakamatwa, kwa hiyo walikuwa wanachangia tu kwa yule dada, kazidi huyo, kama nini, wanamfanyia tathmini, wanaacha kujifanyia tathmini wao, lakini wanamkosoa huyo, lakini na wao wana tabia hizo hizo, japo tu kwamba wao hawajakamatwa. Tujifunze kujifanyia tathmini. Inawezekana kabisa tunawalaumu watu kwa tabia walizonazo, kumbe na sisi tuna tabia hizo hizo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yesu anauliza, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Yesu anatafuta kujua mitazamo ya watu juu yake yeye. Anatafuta kujua wanamtafsiri vipi. Anatafuta kujua kama wanajua kusudi alilolibeba, mamlaka aliyonayo kama wanaifahamu, heshima anayostahili. Anataka kujua tabia yake wanaionaje. Anawauliza, watu huninena kwamba mimi ni nani? Mwana wa Adamu ni nani? Kwa sababu unajua mtazamo alionao mtu ni muhimu sana katika kujenga mahusiano. Kama mtu ana mtizamo mbaya kukuhusu wewe, lazima mahusiano na wewe yatakuwa mabaya.
Akishakuwa na mtizamo tu kwamba huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa ni mwizi, hata kama wewe sio mwizi, ule mtizamo wake utafanya akae na wewe kama mtu mwizi mwizi vile. Ndio maana ni muhimu sana kujua watu wanakusema wewe ni nani, watu wanakutafsirije wewe. Wanavyokutafsiri ndivyo itawafanya wakupe ushirikiano au wasikupe ushirikiano, wakusapoti au wasikusapoti. Kwa hiyo unapouliza unataka kujua kwamba shida ni wao wananielewa vibaya au ni mimi kweli tabia yangu imekaa haina ushirikiano. Taka kujua. Na ukiangalia Yesu alipata majibu mbalimbali. Yesu alipata majibu kuwa wapo wanaosema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji. Wapo wanaosema ya kwamba wewe ni Eliya. Wapo wanaosema ya kwamba wewe ni Yeremia. Na wapo wanaosema huyo ni mmoja kati ya manabii. Tazama hiyo mitazamo. Tazama hiyo mitazamo. Maana yake kama wanamuona Yesu kama Yohana Mbatizaji, maana yake hawawezi kumpa Yesu ile heshima ambayo Masihi anastahili, kwa sababu hawamuoni hivyo. Hawamuoni hivyo. Wanamuona yeye kama Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo wanaweza wakamchukulia tu poa, kwa sababu huyo si ni Yohana tu. Hiyo ni hali ya kwanza. Wakimuona kama Yeremia, huyu ni kama Yeremia, hawawezi wakamheshimu kama mwana wa Mungu, kama mtu mwenye mamlaka ya kiungu, kama mtu mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Hawatamuona hivyo. Mahusiano hayatakuwa yale yaliyokusudiwa na Mungu. Ndio maana nawaambiaga, hata juzi nimetoka kuongea na mke wangu na watoto wangu, naambia unajua kuna mahali mimi nasimama kwao kama baba, lakini kuna mahali mimi nasimama kwao kama mchungaji wao. Kwa hiyo saa ambayo wananiona mimi kama baba na walipaswa kuniona mimi kama mchungaji wao, watapoteza, hawatapokea kile ambacho Mungu amekusudia. Maanake kuna saa Mungu anaachilia hali ambayo wao wanatakiwa wakae chini wanione mimi kama mchungaji wa roho zao, ninayewapa maelekezo kwa ajili ya roho zao, waone kwamba hapa tuna mchungaji lakini sio baba. Lakini kuna nafasi ambayo wakitakiwa wanione kama baba wakaniona kama mchungaji, watapoteza. Maanake hawatakuwa na yale mapenzi ya baba na mtoto. Umeona? Wataniona tu kama nini? Kama mchungaji wao. Lakini hapana, lazima wanatakiwa wawe makini sana kwamba wapi ninakaa na huyu mzee kama baba yangu na wapi ninakaa na huyu mzee kama mchungaji wangu. Sijui kama tuko sawa sawa. Kwa hiyo Yesu alitaka kujua sana mitazamo ya hawa watu kumuhusu yeye, kwa sababu inajenga mahusiano. Inajenga mahusiano. Na unaweza ukaona mitazamo hii waliokuwa nayo iliwafanya wampinge Yesu, iliwafanya wamdharau Yesu, iliwafanya wasiweze kupokea kutoka kwa Yesu Kristo kwa sababu ya mitazamo waliokuwa nayo kumuhusu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba hapa shida sio yeye, shida ni mitazamo yao kumuhusu yeye. Kwa hiyo akijua hivyo, ana uwezo wa kuwasaidia kwamba mnavyotazama sivyo. Na alivyomaliza hapo, akawageukia mitume akawauliza, na ninyi mwaninena kwamba mimi ni nani? Yesu anataka kujua mtazamo wa watu aliokuwa akihubiri nao, anashinda nao, wanakula nao, wanaenda nao kazini. Anataka kujua mitazamo yao. Ukitaka kujifanyia tathmini, usiwaulize watu ambao, waulize wale wanaokuzunguka kwamba hivi ninyi mnanionaje mimi? Mnanionaje?
Mawili. Kundi la kwanza walinyamaza kimya. Walinyamaza kimya. Yesu anawauliza, ninyi mwaninena kwamba mimi ni nani? Ukiacha watu wengine, ninyi tunaokula wote, ninyi tunaoshinda wote, mnaninenaje? Mnanitazamaje? Mnanitafsiri vipi? Mnanielewa kweli? Mnajua uthamani wangu? Mnajua kwa nini niko hapa? Ninyi mnasema mimi ni nani? Wakanyamaza kimya. Unajua maana yake? Maana yake unasema hivi, Yesu, pamoja na kwamba tunakula wote, pamoja na kwamba tunasikiliza mahubiri yako, lakini sisi bado hatukuelewi elewi. Bado hatukufahamu vizuri. Maana yake unajua ni nini? Ni kwamba hata ikitokea umekamatwa, hatuwezi kukupigania. Hata ikitokea watu wanakusema vibaya, hatuwezi kusema chochote kuhusu wewe kwa sababu hatukujui. Mambo ya ajabu sana. Yesu ndio akajua kwamba ni watu wa aina gani alionao. Ni watu wa aina gani alionao. Na Biblia inasema saa amekamatwa, wanafunzi walimkimbia. Mpaka mmoja alikimbia uchi, akaacha nguo zake, akakimbia hana nguo, hana nguo. Yesu alitaka kujua kwamba ninyi mnanifahamuje? Walinyamaza kimya, maana yake hawamfahamu. Maana yake hawajui amekuja kwa mission gani. Maana yake hawawezi wakawa naye pamoja saa ya magumu. Mimi nataka nikwambie hata kwenye kanisa kuna watu tuko nao sasa mwaka wa pili sijui tunakwenda huo. Ukiwauliza Undole ni nani? Wanakwambia hatumuelewi, ni mchungaji tu tunamuonaona. Hata wengine wakizua mabaya hawawezi wakasema chochote, maana yake hawaelewi. Lakini unaweza ukasikia watu wanasema wakasema hapana, Undole namfahamu, ni mchungaji wangu, amenifundisha, huu ni mwaka wa pili. Hizi tabia mnazosema sio za kwake, labda Undole mwingine nisiyomfahamu, lakini huyu ninayemfahamu mimi sio huyo mnayemsema. Sio huyo mnayemsema nyinyi, labda mwingine. Ujue hao watu wanakuelewa na wako tayari, unajua, kupambana na kupambana na wewe kwenye hiyo kazi mpaka hatua ya mwisho, kwa sababu wanakuelewa. Ukiwauliza watu, jamani, Potters ni nini? Wako hapa ndani mwaka karibu na nusu. Hata mimi Potters hata sijui. Ujue ni msiba. Ujue hawa watu usiwategemee. Na nakwambia, Yesu anawauliza ninyi, ukiacha watu wengine, ninyi ambao tunakula wote, tunalala, ninyi mnanisema mimi ni nani? Hawajui. Ninyi ambao tunasali wote, tunaimba wote kwaya hapa, Potters ni kitu gani? Mimi sijui, ni kanisa tuliko pale. Nakwambia wewe sio mwenzetu. Kwa sababu wewe sio mwenzetu. Unaweza ukatusaliti saa yoyote ile. Unaweza ukakimbia uchi kama wale mitume, ukakimbia huna nguo, ukasema mimi ndo kanisa silijui, nawaonaga tu pale, nawaonaga. Wewe sio mwenzetu. Unatakiwa ujue Potters ni kitu gani, wanaabudu nini, wanafanyaje ibada zao. Uwe shahidi wa kwanza kusema hapana, mimi niko pale, najua tunamwabudu Mungu hivi, tunamwamini Roho Mtakatifu, tunafanya hivi. Yaani uwe namba moja. Kama hujui, wewe sio mwenzetu. Saa ya magumu hatutakuona wewe. Saa ya magumu na changamoto hatutakuona. Kwa nini? Kwa sababu hutujui. Yesu anawauliza, ukiacha wengine, ninyi tunaokula wote, ninyi tunaoshinda wote, mimi ni nani? Mnanisema mimi ni nani? Walinyamaza kimya. Lakini alinyanyuka mtu mmoja anaitwa Petero, akamwambia, wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Maana yake anamwambia, ninajua umekuja kwa sababu gani. Ninajua kusudi Mungu aliyokubebesha kwa ajili ya maisha yetu. Ninajua, kwa hiyo niko tayari kukupambania. Niko tayari kwenda na wewe mpaka hatua ya mwisho. Niko tayari kupita na wewe mahali popote. Anamwambia wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu anayeifahamu Potters imebeba makusudi ya Mungu. Mtu anayeifahamu kwamba Potters imebeba kusudi la Mungu, akasema naifahamu Potters, ninaijua hiyo huduma, tumemuona Mungu akitumika pamoja na sisi, tumeziona nguvu za Mungu zikishuka na kutumika pamoja na Maana anafahamu kwamba kusudi la Mungu kwenye utumishi huu, anafahamu kusudi la Mungu kwenye huduma hii, anajua. Na mtu wa namna hiyo huwezi kumyumbisha. Mtu wa namna hiyo huwezi kumyumbisha, maana yake anajua kwa kusudi gani yuko hapo. Ukiona mwanamke kila siku anakutishia tishia, na kwenda kwetu, na kwenda kwetu, ujue huyo bomu. Huyo bomu. Nakwambia bomu bomu, kwa sababu hajui ni kwa kusudi gani Mungu amemweka pale. Kila mara mimi usinitishe, naenda kwetu, naenda kwetu. Huyo bomu litakulipukia siku yoyote. Litakulipukia siku yoyote. Kwa sababu mwanamke anayejua, aliyejitathmini, akajua kwa nini yuko hapa, wala hawezi kuchezewa na mwanaume mwingine yoyote, wala hawezi kudanganywa na mwanaume mwingine yoyote. Hata angekuwa na mali vipi, hata angekuwa na pesa vipi, anasema hapana, Mungu ameniweka kwa huyu mwanaume maskini, alikuwa na sababu. Anajua atakakotupeleka. Aliwaona matajiri wote, lakini hakuniruhusu kwenda huko. Alinifungulia njia hapa, liko kusudi. Huyu ni mwanamke aliyejifanyia tathmini. Mwambie jirani yako, jifanyie tathmini. Uko hapa kwa bahati mbaya au kwa mpango wa Mungu? Wanafunzi walimkimbia Yesu, mmoja akaacha nguo zake akakimbia uchi. Usiwe mmoja kama wale wanafunzi. Saa ya magumu ukatukimbia, ukatuacha, ukasahau nguo zako. Tutakuletea, tutakwambia, Bwana, haya nguo zako uliziacha hizi hapa, nenda kwa amani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Mnanielewa watu wa Mungu? Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mwambie jirani yako ukiondoka usisahau nguo zako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Naipenda tathmini. Naipenda tathmini. Napenda kujifanyia tathmini. Asiyeweza kujifanyia tathmini ni Mungu peke yake, maana yeye ndio yuko perfect. Sisi wengine wote tathmini inatuhusu. Yesu akafurahi sana. Akafurahi sana kwamba amepata mtu anayetambua thamani ya uwepo wake. Amepata mtu anayejua makusudi ya kuwepo kwake, kwamba kazi yake si bure. Huyu ni mtu atakayefia maono, ni mtu atakayefia hiyo kazi ya Mungu. Yuko mtu anayeelewa, anayeweza kumkabidhi hayo maono, anamwambia heri wewe Simoni Bar-yona. Manake umebarikiwa wewe Simoni Bar-yona kwa kunielewa kwamba mimi ni nani. Umebarikiwa wewe kwa kulielewa kusudi la Mungu kwenye huduma hii. Umebarikiwa. Sasa nataka ninapomalizia swali lile la Yesu tuliweke katika mambo kama mawili matatu. Tuliweke swali lile lile kwenye huduma yetu sisi. Watu wanasema huduma yetu ni kitu gani? Watu wanasema huduma ya Potters ni kitu gani? Tunatangaza nini? Wasije wengine wakawa wanasema sisi tunatangaza miungu migeni. Wapo na hao wanatangaza miungu migeni. Watu wanatusemaje kwamba Potters ni kitu gani? Kama watu hawaelewi kusudi letu la kuweko hapa, sio rahisi waje kuabudu na sisi. Kama watu hawaelewi Mungu gani tunamwabudu mahali hapa, sio rahisi wavutiwe na ibada yetu. Lazima tujue mitazamo ya watu kutuhusu. Kwa nini tujue? Ili tuweze kuwarekebisha, ili tuweze kuwasahihisha, wajue kwamba tunamwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Tunamwabudu Mungu aliye hai adumuye milele. Huyo ndio Mungu wetu, huyo ndio baba yetu.
Tunayemwabudu usiku na mchana. Hatuoni haya wala hatusikii vibaya kumtangaza usiku, kumtangaza mchana, kumtangaza asubuhi, kumtangaza majira awayo yote. Tutamtangaza Mungu wetu, maana ndiye tunayemwabudu. Ndani yake Biblia inasema tunaishi, tunaenenda na kuwa na uhai wetu. Lakini baada ya kuuliza hivyo, tunajiuliza, ninyi mnaosali hapa mnasema huduma hii ni kitu gani? Mnaielewa vipi? Ina manufaa gani kwenu? Imebeba kitu gani cha kimungu kwenu? Ni swali la msingi sana. Na ukijiuliza hivyo, kama nilivyokuambia, wako watu watakaokaa kimya na wako watu watakaosema tunaielewa Potters. Maisha yangu hayakuwa hivi, lakini neno la Mungu lilohubiriwa hapa limenifanya, limenichonga, nimekuwa hivi nilivyo, kiumbe kipya, nimekuwa mtu mwenye kumcha Mungu katika hali mpya. Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu na neema ya Mungu katika huduma ya Potters. Kama mtu hajui Potters ni kitu gani, nataka kusema tena, hawezi kuwa na moyo wa kusapoti kazi ya Mungu. Hawezi kuwa na moyo wa kusapoti maono. Hawezi kuwa yuko tayari kupambana na wenzake, kushirikiana nao. Tuliandaa mkutano hapa, mkutano wa nje wa kuwahubiria watu wamjue Mungu. Wote waliokuwa wanajua Potters ni kitu gani uliwaona hapa. Lakini wale ambao hawakujua Potters ni kitu gani, anakuja anachungulia kwanza, hivi leo ikoje? Ngoja nione leo ikoje. Alafu huyo anaondoka zake. Ujue huyo hayuko na sisi. Anakuja anachungulia hivi kumekaakaje? Yeye ni kama mtu mwingine tu. Hajui kusudi la Mungu la kutuweka mahali hapa. Jifanyie tathmini. Jifunze kujifanyia tathmini. Watu hao wanaonyamaza kimya, wasioijua Potters ni kitu gani, hawana mshikamano katika huduma. Leo anaweza kuja, kesho anajisikia kulala amelala. Wala hagongwi na mtu. Kesho kutwa amejisikia sijui kwenda wapi kenda. Yaani hana mzigo, hana mzigo. Hana mzigo. Lakini wale wanaoelewa Potters ni kitu gani? Mvua yao, jua yao, utawaona hao wapo nyumbani mwa Bwana. Glory be to God. Maana wanajua na wana shauku kwamba leo Mungu ana kitu gani kwa ajili yangu. Leo Baba ameandaa nini kwa ajili ya maisha yangu. Wanajua kwamba leo nina wajibu gani wa kutimiza nyumbani mwa Bwana. Mvua haiwezi kunizuia kwenda kuliadhimisha jina la Bwana. Wewe chukua kwa mfano, mvua inanyesha, alafu hapo ndani mtoto ndio ana homa kali kweli, utaacha kwenda hospitali wewe? Utanyanyuka, utaenda, utakwenda. Lakini kwa sababu hatutilii maanani mahusiano yetu na Mungu, anasema huoni kwamba unapoteza chochote. Hao ni lile kundi la wale wanaonyamaza kimya, lakini lipo kundi la wale watakaosema tunafahamu huduma hii ni kwa makusudi ya Mungu imekuwekwa mahali hapa. Tumeona neno lake, tumeona uwezo wake, tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakifarijika. Hao ni watu ambao wako tayari kufa kufa na mchungaji kwenye kazi ya Mungu. Hao ni watu ambao wako tayari kutimiza maono pamoja na mtumishi wa Mungu. Wakati tunaandaa mkutano, kuna mtu amekuja, yani nilitangaza hapa nikasema, jamani, tumebakiza wiki moja, tunahitaji jukwaa, tunahitaji sijui vyombo, hatuna hata senti 5. Kesho yake alitoka mtu hapa hapa ndani ya kanisa akaniletea 400,000, akasema hii ni akiba yangu, lakini naitoa, mtanilipa taratibu taratibu ili kazi ya Mungu ifanyike. Unaona, hawa ni watu wanaoelewa makusudi ya Mungu katika Potters. Katoa akiba yake, hajatupa muda, amesema ifanye kazi ya Mungu, mtanilipa taratibu mkichangishana. Tukapata jukwaa pale. Mkutano ulipendeza haujapendeza?
Kama asingejitoa, angetanguliza ubinafsi wake, asingejitathmini, akajua makusudi ya Mungu ya mahali hapa, mle mkutano ungefanyika? Ungeweza kufanyika, lakini kwa kinyonge sana. Kwa kinyonge sana. Lakini siku zote tukijifanyia tathmini, mimi nakwambia tutafanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana kabisa. Hatufanyi kazi ya Mungu kwa sababu tunavyo, tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu tuna moyo. Anasema lolote mfanyao, fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana. Fanyeni kwa moyo kama kwa Bwana. Kama huna moyo na humjui Mungu, huwezi kufanya. Utaona hii kazi ni ya wakina fulani. Watu wa namna hiyo watatukimbia wakiwa uchi, watatukimbia. Hawatakuwa saa ya nini? Saa ya matatizo. Wapo watu ambao walio nje ya kanisa hili walinipigia simu kwa sababu wanajua vision, wanajua maono, wanajua ukuu wa Mungu wa mahali hapa. Wakasema, mchungaji, vipi? Nilisikia una mkutano, maandalizi yamekaaje? Nikamwambia sema basi nakutumia kwa cha kwangu kidogo. Nikamwambia asante. Hawa ni watu ambao wako nje lakini wanaelewa. Lakini swali hilo hilo napomalizia lielekeze kwako au kwangu. Watu wanakusema wewe ni nani? Jiulize. Usipojiuliza hivyo utajiona uko sawa kila wakati. Lakini jiulize. Na waulize hata watu wengine kwamba watu wananisema mimi ni nani? Wananisema mimi nina tabia gani? Wananitafsiri vipi? Muonekano wangu kwao ukoje? Jiulize. Mke wangu ananisema mimi ni nani? Mume wangu ananisema mimi ni nani? Wazazi wangu wananifahamuje? Wananisema mimi ni mtoto wa aina gani? Waumini wangu wananisema mimi ni mchungaji wa aina gani? Ndugu zangu, marafiki zangu wananisema mimi ni mtu wa tabia gani? Mimi wananielewaje? Wananitafsiri vipi? Jiulize, jikague, jifanyie tathmini. Vinginevyo utajiona uko sahihi kila wakati. Majirani zangu vipi? Wananionaje? Wananitathmini vipi? Wewe ni mchawi, wewe ni mwizi, wewe ni muongo. Wanasemaje? Tafuta kujua. Kwa nini waseme tu kwamba wewe ni mchawi wakati wewe sio mchawi? Kuna sababu gani za kuambia wewe ni mchawi? Jiulize. Kwa nini waseme tu kwamba wewe huna ushirikiano na wenzako? Wameona nini? Wameona nini? Jiulize. Ukipata jawabu lifanyie kazi, kwa sababu wenzetu wanasema no man is an island. Hakuna mtu ambaye yeye yuko kama kisiwa tu namna hii kakaa mwenyewe mwenyewe tu, hakuna, hayupo. Na kama uko namna hiyo hutafanikiwa. Maisha tulionayo ni connection. Lazima upanue network yako na watu. Tatizo ulilonalo litatatuliwa na mtu mwingine. Mungu hatashuka yeye mwenyewe kutatua matatizo yako, atatumia watu. Huna mahusiano na watu, huna connection na watu, utakufa mwenyewe, utakufa. Jiulize, wewe ni nani? Una mahusiano vipi na watu? Hauwezi ukawa mwenyewe mwenyewe tu. Tabia yako inawaathiri vipi wengine unaoishi nao ndani ya nyumba, unaoishi nao majirani zako, wanaathirika vipi na tabia yako?